This is Kanisa Road in Nyeri town, where Nyeri businessman Gerald Giandaru is said to have been abducted by unknown people.
Tulikuwa tunafanya tu kazi kawaida hapa hiyo siku, mwendo wa kitu kama saa 10 hivi huyo Giandaru akakuja na gari yake. Kitu kama baada ya dakika 10 tuliona gari yenye ilikuja ikaegeshwa nyuma ya gari yake. Wakati alipokataa kufungua, walirudi kwa gari yao wakatoa kitu inakaa kama rungu. Na wakati Giandaru aliona kama watavuja gari yake vioo, akafungua gari yake akatoka nje. Walikuja wakisema ati huyu ni mwizi, juu sisi tuliwauliza ni nini, juu huyo jamaa tunamjua, amekuwa customer wetu, ni rafiki yetu, tunamjua kwa muda mrefu.
According to witnesses, efforts by Giandaru to call for help did not bear fruits.
Akajaribu kujitetea na kuita watu wenye walikuwa wamesimama kando ile ya barabara akisema mimi si mwizi. Wakamsukuma wakamuingiza kwa gari yao na wakafunga.
Just what could have led to the abduction of the businessman?
Ni kitu yenye ilikuja kwa ghafla. Hakuna mtu mwenye alikuwa anatarajia kitu kama hiyo inaweza fanyika. Hakuna mtu mwenye alikuwa anatarajia ati Giandaru mwenye tunajua, mtu mwenye tunajua na heshima yake anaweza shikwa kwa hiyo njia.
KTN News has obtained information that vehicle number plate KCU 544H was used to abduct the businessman. The family of the abducted businessman as well as the police are yet to speak on the issue. Documents in our possession reveals that Giandaru was arrested in a similar manner in May 2017 at ADC Motara area in Laikipia West Sub-County. The documents further reveal that he was arrested with two pieces of elephant tusk weighing 7.5 kgs. However, he was later acquitted of the charges at the Nyahururu Law Courts due to inconsistencies cited in the evidence provided by the prosecution.
Ni mtu mwenye ako na biashara zake na si biashara moja. Ni mtu is a cool guy, mtu mwenye akiongea ni mtu mwenye wa kupewa heshima hata vile yeye anakaa.
On Wednesday, just a day after Giandaru went missing, two other men whose identity the police have not disclosed were kidnapped in Kieni West along Nyeri Nyahururu Highway. According to Kieni West Police, the two who were in the company of four others were traveling from Ndaragwa to Narumoru, but only two were picked by the kidnappers and their whereabouts remain a mystery.
Currently, we have had over 20 cases in the country. People abducted and either gone missing or never to be found again. If we continue losing our investors like this, how do we survive? And I'm saying we don't have gold, we don't have silver. What we have is the people. And for us who are in power should know that we must protect lives at all times.
Recently, security expert Mwenda Mbijiwe went missing and is yet to be found. Daniel Kariuki, KTN News.